Watu wengi bado wanafikiri kwamba joto la juu ni kitu kipya na hawajui hatari inayowakabili. Lakini vipindi vya joto vile visivyo vya kawaida huongeza hatari ya kiharusi cha joto na ajali. Pia wakati ambapo mwili unahitaji kupona, hali joto ya juu sana wakati wa usiku inaweza kuwa yenye mkazo. Nchini UZBEKISTAN, zaidi ya watu 4,000 wamelazwa hospitalini kwa sababu ya joto lisilo la kawaida kote nchini. Huduma ya ambulensi ilipokea simu zaidi ya 130,000 kwa siku nne. Hivi karibuni, zaidi ya watu 1,000 wamekufa kutokana na wimbi la joto katika nchi kadhaa za UROPA. Na idadi ya wahasiriwa inaongezeka kila siku. Tangu mwanzo wa majira ya joto, wimbi la pili la joto lisilo la kawaida tayari limepiga UROPA. Rekodi za joto hurekodiwa moja baada ya nyingine. Kutokana na hali hii, idadi ya mioto mikubwa pia inaongezeka. Kufikia katikati ya JULAI, tayari kulikuwa na mioto zaidi ya 1700. Katika nusu ya kwanza ya mwaka huu, angalau hekta 350,000 za misitu zimeungua, mara nne ya wastani wa miaka 16 iliyopita. Huko Ureno, moto uliharibu mbuga asili ya kipekee ya Arrábida. Mnamo JULAI 14, kituo cha hali ya hewa cha Pinho kilirekodi hali joto ya nyuzi joto 47, ambayo ni rekodi mpya ya mwezi JULAI katika bara. Mnamo JULAI 19, Uingereza ilipata siku moto zaidi katika rekodi. Kwa sababu ya joto lisilo la kawaida, misitu na nyumba ziliteketezwa, lami ikayeyuka barabarani, na njia za reli zilipashwa joto kupita kiasi. Safari za ndege zilikatishwa katika baadhi ya viwanja vya ndege huku hali joto ya juu ikiharibu njia za ndege. Hospitali zilifurika waathiriwa wa wimbi hilo la joto.
Well, I was sunbathing in my garden and then a massive black cloud come across.
Kweli, nilikuwa nikiota jua kwenye bustani yangu na kisha wingu kubwa jeusi likatokea.
I looked up.
Nilitazama juu, upande huo wa Wellington ulikuwa unawaka moto, na ndani ya saa moja ulisambaa hadi nyumbani kwetu.
That side of Wellington was on fire, and within an hour it spread all the way to our house. So we've got a field outside our house that's on fire.
Kwa hivyo tuna shamba nje ya nyumba yetu ambalo linawaka moto, magari yetu yote yameenda.
All of our cars are gone.
Kweli, sikuijali kana kwamba itakuwa na ukubwa huu kiwango.
It was going to be like this magnitude scale, you know, but as that goes on, it's crazy, crazy how it's gone.
Wajua? Lakini kadiri hilo linavyokwenda, unajua, ni kichaa, kichaa jinsi lilivyopita. Nchini Ufaransa, wimbi la joto la JULAI pia limefikia viwango visivyo vya kawaida. Kufikia JULAI 16, zaidi ya rekodi 30 za viwango vya juu vya joto vya mwezi vimevunjwa. Moto wa msitu unaendelea kusini magharibi mwa nchi. Majira ya joto yaliyopita waliharibu zaidi ya hekta 9,500 za misitu. Mwaka huu eneo sawia katika idara ya Gironde pekee liliharibiwa na moto katika muda wa siku 4 pekee. Zaidi ya watu 16,000 wamehamishwa. Mji mkuu wa Uhispania ulikuwa na usiku wa joto zaidi kwenye rekodi. Joto kali hufanya moto usiweze kudhibitiwa. Tayari imefika karibu na maeneo yenye watu wengi. Zaidi ya watu 3,000 wamehamishwa huko Malaga. Tangu mwanzoni mwa mwaka huu, moto huo tayari umeharibu zaidi ya hekta 70,000. Inafaa kukumbuka kuwa mwaka huu moto wa misitu huko UROPA ulianza mapema kuliko kawaida.
Impotencia.
Bila nguvu.
Es una impotencia que
Ninahisi sina nguvu kabisa.
no tiene soluciones.
Hakuna suluhu.
Vijiji hivi vilikuwa vyema, vikiwa na mandhari ya kupendeza ya kijani kibichi, na sasa kitu pekee tunachokiona ni majivu.
Ya van dos muertos y estaba viendo aquí a un amigo que lo ha cogido el fuego y sale corriendo al.
Wanaume wawili tayari wamekufa na nikaona rafiki yangu alishikwa na moto, alikuwa akikimbia, ni mbaya. Tunajua kwa mfano kwamba nyumba yetu imechomeka kabisa. Pia tulikuwa na gari lililopangwa kusafiri. Tulinunua gari nilipostaafu na sasa limeungua kabisa.
Hatuna chochote. Kwa upande mwingine wa mlango bahari wa Gibraltar, kaskazini mwa Morocco, wakazi pia wanakabiliwa na hali joto kali ambayo ni zaidi ya nyuzi joto 10 juu ya kawaida. Moto umesababisha hasara na kuhamishwa kwa zaidi ya familia 1,300. Moto unaharibu misitu na vijiji vizima.
البارح مع العشاء جالسين مع العائلة ما بيننا، تنسمعوا العافية العافية، خرجنا لهاد الجهة هنايا، خرجنا لقينا العافية واجدة، الناس كيهربوا، مشينا حنا كنهربوا،
Jana jioni nilikuwa na familia yangu na wakati fulani tulisikia watu wakipiga kelele moto. Hivyo tukaondoka pale tulipokuwa tukikimbia moto.
السيد
جات من القلة، قلة من الحرارة، من ربع لين داير النيس هنايا يومين ويا معدل وصلت عندنا.
Ni joto linalosababisha aina hii ya moto. Siku mbili zilizopita ilikuwa mara ya mwisho moto ulikuwa mbali na sisi.
عندنا بالفجر بالليل وكركاو الصباح يطفيوها يطفيوها يكون على الخير راهم يطفيوها.
Moto huo ulifika kijijini kwetu jana alfajiri, lakini tuna imani kuwa wazima moto watazima.
وخايفين على رزقنا وحقنا ربي يكون على الخير، الدوار واجد محترق، ثلاثة ديال محترقوا، حتى الدورات طلعونا الطوموبيلات ديالنا الدوار وطلعونا خذونا ودونا الناس وربطوهم ودابا حنا الحمد لله بقى ما كاين حتى مضرة، بقى ما كاينش.
Tunaogopa kuhusu nyumba zetu. Kijiji cha jirani kimezingirwa kabisa na moto, wenyeji wamehamishwa na kikosi cha zima moto. Lakini kwa sasa tupo salama kutokana na moto. Tunawaalika walioshuhudia majanga ya hali ya hewa pamoja na yeyote ambaye ana ujuzi maalum wa matukio hayo kuhojiwa. Tafadhali wasiliana nasi na ushiriki hadithi yako ili ulimwengu wote ujue ukweli. Ushiriki wa kila mtu ni muhimu.